Tumepatwa na nini? Juliet, mbona ni rafiki yako toka kwenu kijijini? Vituko vyako vinamuweka hatarini. Zone ikamtia moyoni, Juliet afanye nini? Hii ni true love, hii ni true love. Sasa chuki za nini? Hii ni true love, hii ni true love. Sasa chuki.
Hichi kitoto hichi. Sikia. Hadi umri unaangalia katuni. Anyway, tuachane na katuni, najua utoto unakusumbua. Hivyo basi, kesho asubuhi mtoto wa mama mkubwa anakuja. Nachokuomba utulivu, sio kamfanya kama yule Juliet na kujua. Hauchelei mapepe mapepe. Wewe wochi katuni hapa, afu mambo mengine. Kwanza umepika?
Sijapika.
Hujapika? Unaweza kaa kweli, maana kitoto cha katuni hiki. Niangalie. Wewe si kitu. Ha? Si kitu. Kweli hamna kitu. Kama jina lake si kitu, hajapika kitu. Sijui nirudi nilikotoka nikaangalia mgawani. Au nikalale tu.
Yaani yule kaniita mimi mtoto. Sasa si ameenda kula alafu ameniambia kesho kuna mgeni anakuja. Asa huyo mgeni nitamkomesha kama nilivyomkomesha Juliet. Subiri. Wewe namsubiria tu.
Mwanangu Dani. Ya mwanangu mimi nafikiri naelewa yani hapa. Mimi hata sielewi mwanangu. Yaani kazi yenyewe ndio kama hivi yani. Mshahara wenyewe mwanangu ndio hivyo, bosi mwenyewe anacheleweshea kishenzi mwanangu. Mimi hata sielewi mwanangu. Kwa hiyo labda kama vipi, kama na kiasi kidogo mwanangu unisaidie azime mimi kinisaidia hata siku mbili ngapi hapa. Akisha bosi akishatupatia, mimi nakukatia hela yako. Mwanangu sisi unanisaidia vipi hapa?
Yaani shida ndugu yangu hapa mimi sina hela. Nimetoka kulipa kodi. Yaani ningekuwa na hela ningekugeia. Sasa lakini hela zile ndugu yangu tulipokea wewe, maana hiyo zote umemuonga Tekla tayari zote. Yaani shida yako unamwaza Tekla tu umuonge, unampa vihela, unapeleka vizawadi demu mwenyewe hakutaki, unaharibu tu hela zako. Yaani bora ungefanya mambo mengine. Achana na huyo Tekla hakutaki, unamng'ang'ania. Basi kimekulamba.
Hivi mwanangu, hujaipenda mwanangu? Mapenzi yasikie tu kwa mtu mwingine anaumizwa mwanangu. Au usikie mtu amependa, usije kamcheka. Mapenzi upofu mwanangu. Yaani siwezi kukushauri kama hujaipenda. Mimi nampenda, naamini liye ni fungu langu. Mungu atanifanyia wepesi. Yaani majaribu tu, ipo siku nitayashinda na atakuwa wangu, amini hicho mwanangu. Ila tu wewe kama unaweza kunisaidia wewe nisaidie tu. Kuhusu Tekla, wewe achana naye. Ila mimi nitapambana, hiyo ni wangu mimi. Umeona? Nitapambana kama mwanaume. Kama unaweza kunisaidia, wewe nisaidie tu mwanangu. Sisi ni wanaume. Huwezi kujua kesho yangu mimi itakuwa vipi au wewe kesho yako itakuwaje. Wewe nisaidie kama unaweza kunisaidia.
Habari?
Ah, mambo.
Poa, mzima?
Mzima.
Mambo?
Poa, habari?
Nzuri.
Mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante. Bado mpo kazini?
Yeah. Hapa ndo kazini kwetu sisi. Sinaelewa tena. Ndio sehemu ambayo tukitoka nyumbani ndio sehemu ambayo tunakuja kujipatia riziki ndogo ndogo hapa. Ah, nipo na rafiki yangu hapa, anaitwa Dani.
Oh.
Eh.
Umeona ndugu yangu, masuala ya mademu acha. Haya, amekuja kufuata tena demu mwingine tena. Hapo kweli utatunza hela ndugu? Hapo kutunza hela ni kazi. Utabaki unaazima hela kila siku. Sisi tulishafanyia malengo, tumelipa kodi, tumebaki hatuna hadi 100. Wewe na mademu zako endelea kuonga. Mwisho wa muda unachokitaka utakipata. Utabaki bila hela hivyo hivyo ndugu yangu. Endelea tu nao mademu zako.
Okay, sorry. Nina shida na mama moja, tunaweza tukaongea pembeni.
Okay. Sawa. Bwana Dani, naomba tupishe kama dakika moja hivi. Niongee na mgeni mara moja.
Haya, sawa.
Asante. Karibu hapa. Hatuna viti kazini kwetu. Kwa hiyo utajitahidi tu hivyo hivyo.
Aha.
Ah, karibu. Unaona umeamua tutembelee usiku.
Nilikuwa natoka kazini nikaona nipitie mara moja nisalimie.
Oh.
Nimekuletea zawadi kidogo hapa, sijui kama utaipenda.
We. Ah. Asante sana.
Ah.
Asante. Eh. Aisee, yaani umejua kama mimi nina njaa. Nasema yaani hapa nakula hata bila kunawa. Yaani hapa yaani tuko mbele ya muda.
Kuna stiki tu usijali.
Stiki? Ah, yaani siangalie hata stiki, yaani ni mbele mbele. Karibu.
Asante, wewe kula tu rafiki yangu, mimi nishakula.
Yaani hapa nilikuwa naanza namna ya kupiga pasi ndefu hapa.
Stiki hiyo, nakula na stiki.
Asante, nilikuwa sijaiona.
Kwa nini unafanya kazi hii rafiki yangu? Au labda kazi zingine hazipatikani au ni nini? Maana naona kama hii ni ngumu.
Huyu Laja huyu. Mimi mwenzake nakaa kazini nashinda muda wote nipo kazini mademu sioni. Yeye sijui anawakuta muda gani. Yaani huyu inaonekana ni mzinzi mzoefu. Sijui hao mademu anawapata saa ngapi? Ndo maana akipata hela anaenda kuonga mademu. Sijui au anatumia hela. Atakuwa anatumia hela ndugu yangu. Maana mademu yani hawapoi. Zekla yeye mwenyewe. Mademu wengine ndo hao wana.
Wewe mzee vipi?
Safi bosi.
Mbona huko hapa?
Tunapumzika.
Unapumzika muda wa kazi?
Tumechoka bosi, tunapumzika yani.
Yaani mimi nawalipa hela afu mnasema mmechoka. Tofali zenyewe pale hamjakusanya. Kumbuka gari inakuja kubeba asubuhi na mapema, inakuja kubeba tofali hizi.
Hamna shida bosi, hizi zote tutasomba tutaziweka pale. Wagari wakija itakuwa rahisi tu kupakia. Maana sio nyingi sana bosi, tofali chache sana hizi.
Mimi sitaki ujinga kwenye kazi yangu, umesikia? Kwanza mwenzie huko hapa
Yupo pale ametulia kwenye mashine.
anafanya nini?
Hamna, amekaa tu yupo, sijui anafanya nini, amekaa nimemwacha pale.
Mimi sitaki ujinga kwenye kazi zangu, umesikia?
Sawa bosi.
Haya.
Huyu mshenzi huyo ngoja akakutana nacho leo. Yaani muda wa kazi yeye anawaza mademu. Mpuzi kweli.
Yaani hivyo yani maisha wote wananitegemea mimi.
Cheki sasa. Mambo gani hayo unafanya?
Hamna bosi. Bahati mbaya tu.
Hamna nini? Wewe unapata faida gani baada ya kufanya kazi unakuja na wanawake kazini? Kazi gani?
Huyu ni rafiki yangu tu bosi. Ametoka kazini mje kunitembelea tu hapa. Alafu isitoshe bosi nimekaa bado sijala. Kwa hiyo kama nataka hichi kijiji kidogo kwa ajili ya tumbo tu bosi.
Rafiki yako kazini?
Nisamehe bosi. Naomba nisamehe.
Hilo jambo mimi sikubaliani nalo yani.
Naomba nisamehe bosi.
Yaani hapa, yaani kumbuka umeniingiza losi hapo nyuma, alafu sasa hivi tena unataka kuniingiza hasara. Si ndio?
Nitajirekebisha bosi wangu. Nisamehe.
Hapana, hiyo kazi mimi siwezi. Kama hutaki kazi, timua.
Nisamehe bosi. Nisamehe bosi.
Nilikwambia masuala ya mademu kazini, ona sasa. Tutafukuzwa kwa kazi kwa mambo ya kijinga tu.
Bye.
Ah. Bosi, sitarudia tena. Naomba nisamehe.
Kwanza nini hicho? Nini hicho?
Hiki nanilie bosi.
Ah, hebu leta kwanza. Leta, leta. Unataka kazi hutaki?
Nataka.
Ah, leta. Kaendelee na kazi kule. Nimekwambia kaendelee na kazi.
Toa nani? Kwa hiyo ina maana huyu dogo amekuwa simu kaeka iko wapi? 34%. Nikategemea itakuwa imejaa. Huyu dogo ana utani. Hizi. Hizi. Hizi.
Naam kaka.
Hebu njoo.
Naam kaka. Naam kaka, kuna nini?
Aliyenyofua simu yangu chaji ni nani?
Mimi nimechaji kaka, kwani nimekosa kuchaji simu hapa kaka? Kwani hizi chaji kwani si zinanunuliwa kila mtu achaji kaka? Kwani kuna shida gani? Nikaona niweke chaji. Kwani kazi kuweka hapo chaji naye? Yaani hizo chaji ni za kila mtu, kila mtu anatakiwa aweke chaji hapo. Yaani hapo ni chaji nimeweka. Kama kwanza ngoja nitoe kabisa simu yangu.
Kwa wewe saizi dogo mota mbao, maana yake unaanza kubishana mpaka na kaka yako. Kwa mimi maana yake niliyeweka hapa simu chaji kwamba sina akili. Haujui kwamba na process gani na hii simu. Mimi simu nikategemea mdogo itakuwa imefika 100% nakuta ina 34% kweli. Kwa unafanya process gani hapa? Mama yako kila siku anakutetea tetea sana. Anaona kama kwamba wewe sio mgomvi, leo ulichokifanya hichi kwamba mimi nikupige wewe mimi nitakuwa nakosa mimi.
Wewe brother usijione kwamba wewe ndo mkubwa sana humu ndani.
Sio mkubwa sana, nimeweka charge simu mimi na process zangu unajua.
Yaani usijione mkubwa sana kwamba hizo chaji kila mtu ndani anaweza kuchaji simu.
Ndio kila mtu charge wewe ulishindwa kuchaji chumbani kwako.
Mi chaji sina brother, ndio maana nimechaji hapo.
Una charge kwa kwamba moja moja wewe ungeniambia kwamba brother simu yangu imezima charge nataka ni charge nachomoa ya kwako. Haya mimi nimekuruhusu haya unaona ulichokifanya sasa.
Sasa mimi ningekwambia saa ngapi sasa hapo brother?
Ungeniambia saa ngapi mimi sikuwepo kibarazani.
Yaani saa ngapi ningekwambia wewe si ulikuwa upo brother, mimi nimekutafuta huko nje kwetu sijakuona, ningekwambia saa ngapi sasa?
Wewe unaniletea maziara wewe.
Wewe brother, unipiga kibao.
Sio kibao tu mpaka ngumi na kupiga.
Wewe brother uniwezi.
Usinizoezoe vibaya umesikia?
Nakwambia brother, nakwambia uniwezi. Yaani wewe uniwezi kwa lolote. Yaani kila kitu uniwezi wewe.
Usinizoezoe vibaya. Wewe usinizoezoe vibaya mwana.
Yaani hamna kitu unachonimudu.
Mdogo wangu nakuelekeza.
Yaani hamna, nakwambia hamna. Tena nakwambia.
Wewe nakwambia nimekutangulia kuzaliwa sawa, wewe huwezi kwa kitu chochote kile.
Yaani wewe brother, sema afu umeniotea.
Na raundi ijayo nakutafutia panga.
Yaani wewe umeniotea tu, sema umeniotea.
Wewe dogo vipi wewe?
Nilifunika ukurasa wa mapenzi, nilisema sitopenda tena. Leo naona kama zari, naona nimependa tena. Baby nipokee, usinitupe, ni kwako tabani, umenivuruga.
Mbona kama hatufiki hivi bado sana.
Tumekaribia, ni hapo tu mbele.
Baby nipokee,
Kwani vipi, umechoka au?
Mbona naona kama mbali alafu pia mafuta kama hayatoshi.
usinitupe, ni kwako tabani, umenivuruga.
Tumekaribia nyumba kama ya tatu.
Haya tu. Wewe dogo vipi? Mbona mkuku mkuku?
Wewe brother, mwambie brother, haniwezi kwa lolote.
Eh? Nani tena? Nani?
Mwambie yaani brother haniwezi.
Nani akuwezi wewe? Eh? Wewe nani akuwezi?
Yaani brother mimi haniwezi kwa lolote.
Eh?
Yaani nakwambia ukweli, brother haniwezi.
Nani sasa tunaambie?
Yaani brother haniwezi huyu.
Nani akuwezi wewe?
Mwambie tete haniwezi.
Nani?
Tete haniwezi.
Mbona unakimbia? Mbona unakimbia?
Tete haniwezi.
Eh? Ya madogo haya. Na nini nyumbani?